Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min saadati ibni adama almar'atu salihatu, hakika katika furaha ya mwanadamu na starehe yake kubwa ni kupata mke bora, walmaskanu salih, na kupata makazi bora, walmarkabu salih, na kupata kipando bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja hivi vitu vitatu kwamba vinaweza kuleta furaha katika maisha ya mwanadamu, vinaweza kuleta kama starehe katika maisha ya mwanadamu, akawa na utulivu fulani. Almar'atu saliha walmaskanu salih walmarkabu salih, mke bora nyumbani, makazi bora na kipando bora. Manake uwe na mke mzuri na uwe na nyumba na uwe na kipando, manake beskeli, Vespa, gari na vitu kama hivyo. Kwa ajili hiyo basi tunazungumzia masuala haya haya ambayo yatasababisha utulivu katika nyumba za Waislamu, na ndo lengo la ndoa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan limadha litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Kwa hiyo sakan inayozungumziwa hapa sakanun maanawiyun wa sakanun almaddi. Aljamal, tukasema kullu insan yuhibbu aljamal, hadhihi min tabiati linsan, mwanadamu yoyote anapenda uzuri na anapenda kizuri. Lakini tukasema miqyasu aljamal, kipimo cha uzuri anakijua mtu mwenyewe. Unaweza kukiona wewe kitu kizuri, mwingine asikione kizuri, na unachokiona wewe kibaya, mwenzako akakiona kizuri. Kwa hiyo inabakia vipimo katika macho ya mtu mwenyewe. Na tukasema haina matatizo mtu kutaka mke kwa kuwa ni mzuri au kumtaka mume kwa kuwa ni mzuri, lakini tunasema tusichupe mipaka, la ifrata fil jamal, usichupe mipaka na kutoa kauli mbaya mbaya katika masuala kama haya. Siku moja bwana mmoja alikwenda kuposa, lakini bibi aliyokwenda kuposwa hakumpenda bwana huyu kwa sababu ya sura yake, hakuwa mzuri wa sura. Sasa alipopelekewa posa, mwenye binti huyu akamshauri binti yake, akamwambia fulani amekuja kukuposa, kwa hiyo madhara lau raaitihi, hakuna madhara kama utamuona utamuwafiki, tutakuozesha. Binti alipokuja kuchungulia akamuona khatibu wake, akamwambia mzazi wake, ama yule haniowi mimi. Kwa nini? Akamwambia, uoni mandhari yake, tizama, hajanipendezea, si mzuri wa sura kama nilivyotaka mwenyewe. Tunazungumzia kwamba nini mwanadamu anapendelea. Basi yule bwana alijua kwamba mimi nimekataliwa kwa sababu ya sura yangu, na kila mwanadamu mara nyingine hujitambua. Kuna wengine wanakwenda kufanya mashindano eti ya watu wabaya duniani. Akisikia kuna watu wanafanya mashindano nani mbaya kuliko wote duniani, naye anajitokeza kwa mujibu kwamba anajua kwamba mie mbaya, mie mbovu wa sura, eti hili pia anakwenda kulifanyia mashindano, na akitoka wa mwisho ana complain, anasema mimi nilikuwa niwe wa kwanza. Kwa ajili hiyo yule bibi alipotamka maneno haya, yule bwana kabla hajapewa habari akasema, najua binti yenu hanitaki kwa sababu ya sura yangu, lakini ilikuwa problem yake au tatizo hili ni sura tu. Ulimi wake ulikuwa unafanya kazi vizuri, na alikuwa na sifa mbili, kana adiban wa kana ariban. Alikuwa adib. Adib maanake ni mtu ambaye ni mfasaha katika kusema na ni mwanachuoni wa lugha, maanake mambo ya fani ya elimu ya shairi na nini zote hizi zilikuwa zimejaa katika akili yake. Basi alipokataliwa yeye akapeleka barua kwa yule mchumba alomkataa, akamwambia in tunafiri min qubhi wajhi, kampelekea ubaiti mmoja tu wa shairi, ikiwa utanikimbia mimi kwa sababu ya sura yangu mbaya, fa innani aribun adibun la ghabiyun wala fadamu, jua kwamba mimi nina sifa mbili, aribun adibun, mimi ni mtu msomi, mtu mshairi, mtunzi, mfasaha, la ghabiyun, mi si mpumbavu, Wala fadamu, wala silumbukeni wa mambo, mimi ni mtu ninajua mengi. Kwa hiyo ubaya wa sura usikushughulishe. Baiti nzuri wewe, in tunafiri min qubhi wajhi fa innani adibun aribun la ghabiyun wala fadamu. Mwanamke akasoma ile barua na ushairi ule, kisha naye akamwandikia barua akamwambia, innani la uriduk lidiwani shi'ri warasail, mimi sikutaki wewe kwa sababu ya diwani ya mashairi wala barua, sina haja nayo kwa sababu ya vitu hivyo. Kwa hiyo hivyo viweke mwenyewe, mimi kuona sura yako hainipendezei, usinipe mashairi mengi, mimi sikuhitaji kwa mashairi. Usiniandikie diwani ya barua, mimi sikuhitaji kwa barua fasaha. Anasema la uriduk lidiwani shi'ri warasail. Hichi tunakizungumzia kitabia, sio kwamba tuna encourage watu waambiane vitu kama hivi. Tunapiga mifano mwanadamu anaona vipi katika habari ya jamali. Kisha tukazungumza kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanafanya ndoa ifane na ibakie inaleta matunda mazuri ni kuchagua kafaa, uwiano. Kwa lugha ya Kiarabu tunaita alkafaatu. Walkafaatu hiya almumathalatu, ni mfano, kitu kilichokuwa mfano wake. Kafaa na mumathala ni kitu kimoja, yani mwanamke na mwanamume wawe wako katika daraja moja, katika ijtimai, katika markazi. Na walitaja baadhi ya wanachuoni katika baadhi ya mambo tutayataja. Kuwe na uwiano kati ya mke na mume. Mfano tunaweza kusema mwanamume akiwa educated na mwanamke awe vile vile educated, yani msomi kwa msomi, ndio maana ya kafaa. Mwanamke akiwa knowledge yake ndogo apate mwenzake kama yeye, wanaweza kuwa sawa na wakaishi vizuri. Mwanamke akiwa tajiri apate mume tajiri kama yeye, wanaweza kuishi vizuri. Maskini apate maskini mwenzake kama yeye, alikuwa na mali kiasi na mwingine kiasi kama yeye, na vitu kama hivi. Lakini dini inasema nini kuhusu kafaa? Tusizungumzie kafaa kwa wanavyoona watu. Watu wanazungumzia kafaa katika mambo matatu: alkafaatu fi nasab, walkafaatu fi lmali, walkafaatu fi sin. Hivi vitu vitatu vinazungumziwa. Kabla hatujazungumzia dini inasemaje kuhusu kafaa, kuna watu wanazungumzia kafaa tatu hizi: uwiano katika nasaba, alkafaatu fi nasab, na hii ni katika ukabila, yani Mswahili amoe Mswahili mwenzake, Mwarabu Mwarabu mwenzake, Muhindi Muhindi mwenzake, Mgazija Mgazija mwenzake. Kafaa hii ndio kafaa. Walkafaatu fil mal, na uwiano katika mali, tajiri amoe tajiri mwenzake na maskini amoe maskini mwenzake. Wakafaatu fi sin, na uwiano katika miaka, mwanamke miaka 20 aolewe na mwenzake miaka 20. Haya ndiyo watu wanayoyazungumza mara nyingi. Hili tulizungumze kwanza, hili la uwiano katika miaka. Hili sheria haikuweka. Sheria ya Kiislamu haijazungumzia kwamba lazima mwanamke aolewe akiwa na umri wa miaka fulani, mwanamke akiwa na umri wa miaka fulani mumewe awe na umri wa miaka fulani. Sheria haijaweka. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad kamoa mwanamke ambaye umri wake miaka 40. Bwana Mtume alikuwa na umri wa miaka mingapi? 25. Zaidi ya miaka 10 kishampita, 15 sana. Unaona? Hakuna kafaa katika miaka. Inaonyesha kwamba mwanamume anaweza kuoa mwanamke kwa umri wowote. Kinachotakikana, je, nampenda? Je, ni mzuri? Je, amenipendezea? Je, tutaishi mimi na yeye vizuri? Je, tunakubaliana? Hichi ndio kitu muhimu. Bali sio kumuoa tu mwanamke alikuwa umri mkubwa kuliko yeye, bali Mtume alioa mwanamke alikuwa na umri mdogo kumliko yeye, Bibi Aisha. Anampita kwa miaka mikumi, asharati sinin, asharati sinin, miaka mingi anampita Bibi Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq. Kwa hiyo picha hii ilikuwa inaonyesha wazi kwamba Uislamu haujaweka kima, haujaweka level maalum katika umri wa harusi na harusa wawe vipi.
Kwa hiyo wewe kijana unaweza kumwoa mwanamke ana umri takriban kama mamako, lakini maadamu anakupenda na wewe umempenda, oaneni. Na wewe mwanamke unaweza kuolewa na mwanamume hata akiwa na umri mkubwa kama wa babako, lakini maadamu umependa. Lakini sasa tatizo linakuja hapa kwamba limezuka wimbi la watoto wadogo wadogo wa kike kuolewa na wavizee vizee, lakini sio kwa sababu tu kwamba hakuna kufu, kwa sababu ya tamaa za mali zao. Sio kila kizee kinaoa mtoto mdogo. Wale wazee matajiri matajiri ndio wanaoa vitoto vidogo vidogo. Kwa nini unafikiria? Kwanza, hili linasababisha watoto kuzaliwa wakiwa dhaifu. Pili, watoto wanakuwa shibhul aitam, nusu mayatima. Tatu, kunakuwa na malengo ambayo sio kutaka mapenzi tu. Mama anamtoa haraka, nenda yeye, kibabu kile kimebakia miezi miwili tu, kikifa unachukua mali zake. Hilo ndio lengo kubwa, au sio hivyo Waislamu? Kama ingelikuwa nenda ndo mume ushapata, ndo riski yako. Kama wewe kizee cha Mungu na huna kitu, huozeshwi. Usisikie eti vizee vinaoa watoto miaka 20 na wewe ukasema utapewa mwingine. Hupewi bwana. Labda kuwe na mfuko kidogo umejaa, utapata. Sasa kama mipango ni kama hii, Uislamu haujakubaliana na vitu kama hivi. Kwa hiyo watoto wa kike wadogo wadogo wanawakimbilia watu wazima vizee vizee, kwa kuwa wana uwezo wa mali na wanapewa nasaha kwamba baada ya muda mchache watakufa, watarithi wao zile mali zote. Tamaa hii wanayo. Kwa hiyo anakaa pale akiwa na tamaa ya kitu fulani. Matokeo yake sasa, yule mzee mtu mzima kwanza, yule mtoto mdogo inakuwa anamhangaisha, anamhangaisha kwa mambo mengi tu. Kisha inakuwa yule mtoto sasa, mara nyingi kuna baadhi ya mambo ambayo hawezi kuyakidhi yule mzee, anabidi atafute mtu mwingine wa kumkidhia yale mambo. Sasa anakuwa anatoka nje anafanya ufuska, na vijana wanapatiliza vitu kama hivyo. Ukiwaambia, unaambia bwana, si vipi mnafanya vitu ambavyo sivyo, wanasema tunamsaidia yule babu, mambo mengine hayawezi. Sasa hii inapeleka mtu katika ubaya. Kwa hiyo vitu hivi ni vya kuzingatiwa, japo hakuna mipaka maalum ya kumwozesha mtoto ukamwozeshe kwa mtu wa umri wa miaka gani, lakini lazima utizame unampeleka kwa mtu mwanamke mdogo. Mzee anaweza kukaa miezi mitatu haulizi kitu chochote, na yeye hawezi, inabidi atafute vijana wenzake kama yeye. Ndio maana ile kufu ya uwiano katika miaka pia nayo ikainamata katika Uislamu. Alkafaatu fi nasab, ama kafaa katika nasab, ukabila. Hii vile vile Uislamu haikuzungumzia hadithi sahihi wala kitu gani kwamba lazima Mswahili lazima awe Mswahili mwenzake, akija mtu mwingine hakuna ndoa, au Mwarabu lazima Mwarabu mwenzake, akija Mswahili hapo hamna ndoa, na hivyo hivyo. Hiki hakikuzungumziwa katika Uislamu na ndicho kilichokuwepo katika ulimwengu wetu wa leo. Ndoa nyingi sana zinazungumziwa katika ukabila ukabila, ndoa nyingi sana katika society yetu, na hili tulikubali na nalisema kwa sababu linatokea. Mimi mwenyewe nimepata kesi nyingi za vijana katika masuala kama hayo, kwamba mimi nimeambiwa nimekataliwa kumwoa fulani au nimekatazwa nisiolewe na fulani kwa sababu yeye kabila hii na mimi kabila hii, ye Mswahili mimi Muhindi, ye Mwarabu mimi Mngazija, yani makabila yetu tuliokuwa nayo katika nchi yetu. Ule ubaguzi upo mpaka leo na umekita mizizi na ukuanza leo. Lakini Uislamu haujazungumzia vitu kama hivi. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tunavichukua tunavitia kama part katika Uislamu wetu? Sasa tulizungumzia uwiano, lakini uwiano huu katika mambo gani? Msikilize mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Hazmi, anasema hadha yajuzu likulli muslimin an yatazawaja bimuslimatin ma lam yakun zaniyan au ma lam takun zaniyatan. Ikiwa Muislamu amempenda Muislamu mwingine, hakuna kafaa. Kafaa yao ni ule Uislamu wao, na inapasa kwa Muislamu wa kike kuolewa na Muislamu wa kiume kama hakuna sifa mbaya na sifa mbovu baina ya watu wawili wale.
Kwa hiyo wanakuwa wanaweza kuwa wana. Akaulizwa kigezo chako nini unakataa ukafaa? Akasema Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, hakika waumini wote ni ndugu, wote ni kitu kimoja, Waislamu wote ni ndugu, fa aslihu baina akhawaykum. Sasa sisi sote ni kufu moja. Ukisema mie siolewi mpaka Mswahili mwenzangu, kwamba mtu mwingine umeona kwamba hafai wakati ni ndugu yako katika Uislamu, au Mwarabu mwenzangu mwingine umehisi kwamba hayumo, au Muhindi mwenzangu au Mgazija mwenzangu umeona kwamba yule hayumo, wakati Uislamu umehimiza kwamba watu wote ni ndugu. Takupa mifano fulani iliyotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo iliondoa kabisa habari ya kufuu kwamba huyu Mwarabu lazima Mwarabu mwenzake, au Habashi lazima Mhabeshi mwenzake, au kadha kadha kadha. Abu Hudhaifa alikuwa na bwana mmoja akimchukua kama mtoto wake akiitwa Salim. Salim huyu kabla ya Uislamu kuwaharamisha utoto wa kujijenga kwa baba asiyekuwa wake, alikuwa akiitwa Salim ibn Abi Hudhaifa. Qur'ani iliposhuka ikasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum. Akaitwa Salim Maula Abi Hudhaifa. Ina maana ni mtu alikuwa hajulikani babake, ni mtu ambaye hana nasaba. Salim alikuwa mtu ambaye hana nasaba, hajulikani babake nani. Kwa ajili hiyo alikuwa maula, alikuwa mtumwa, tena mtumwa wa mwanamke wa Kiansari mmoja. Sasa angalia Abu Hudhaifa alichokifanya baada ya Uislamu nini? Anasema zawajahu bi ibnati akhihi, alimuozesha Salim mwana wa nduguye. Ni nani basi mwana wa nduguye huyu? Akiitwa Hindu bintul Walid ibn Utba ibn Rabi'a. Na hivi ndo vigogo vya kabila tukufu katika nchi ya Maka, Utba na Shaiba, hawa watu waliopambana na Bwana Mtume katika vita vya Uhud, vita vya Badr. Alipotoa Bwana Mtume watu wake wakasema tunataka vigogo katika makabila ya Kiquraish. Akatoka Utba na ndugu yake. Sasa Salim Maula Abi Hudhaifa kenda akaozeshwa Hindu bintul Walid ibn Utba ibn Rabi'a. Huyu mtumwa huyu anatoka katika kabila ashrafi qabilatin fi Makkah al-Mukarrama, lakini Uislamu tu ndio uliotizamwa hapa. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Sayyiduna Bilal ibn Rabah. Watu wote wanajua kwamba alikuwa ni mtu muhabeshi, yani muhabeshi ana sifa za uhabeshi, aswadul laun, walikuwa wakimuita kama alghurab kwa ule mzaha, mweusi kama kunguru kwa ule weusi wake, walikuwa hawampendi, wanambandikiza vitu kama hivi. Kisha sharuhu, nywele zake nywele za kipilipili, alafu aftasul anf, yani pua yake aftasul anf, Waarabu wanasema pua iliyolala, aftasul anf. Kuna aqna al anf, pua iliyosimama, wa aftasul anf, pua iliyolala. Bilal ibn Rabah alikuwa hivyo. Kisha alikuwa ni mtumwa, na utumwa huu alipata shida sana, lakini alipokuja kuamini la ilaha illa Allah akaachwa huru. Bilal ibn Rabah kamuoa nani? Bilal ibn Rabah kamuoa dadake Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad. Kisha anaitwa al-millionaire al-muslim, Muislamu milionea katika mamilionea wa Kiislamu. Abdurrahman ibn Auf anatangazwa kama milionea katika society ya Kiislamu. Bilal ibn Rabah kamuozesha Abdurrahman, kamuozesha Bilal binti yake. Hakusema Bilali ni aswadul laun, aftasul anf, fulful sha'r. Hawezi kumpata mwanamke kama huyu kutoka katika kabila tukufu, tena watu matajiri, tena mtu aliyobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hakuna vitu vya utabaka kama hivi, na Mtume alitangaza kabla kifo chake, la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa kullukum li adama wa adamu min turab, nyote mnatokana na baba mmoja Adam, Na Adam anatokana na mchanga. Asisimame mtu akajifadhilisha kwa kabila, kwa cheo, kwa rangi, kwa ulimi na lugha aliyokuwa nayo, akasema mimi bora kuliko mtu fulani. La, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum au aghnakum au ashrafukum, la atqakum. Hakika alikuwa bora kuliko nyote ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi kuliko wote. Kwa hiyo tabaka tabaka za ukabila na nini hazina nafasi katika Uislamu, lakini mambo haya hayapo, zina nafasi kubwa sana kwa mujibu wa maisha yetu tunapoishi leo. Hasa ukilitupia suala hili katika mambo ya ndoa, inawezekana mtu akakuita ndugu yangu katika Uislamu, katika mambo yote mtu akakutambua kabisa. Ukija katika ndoa tu akawa hakutambui tena. Hapa lazima sasa tushauriane vizuri. Alikuja Bwana Mtume siku moja katika nyumba ya Ansari mmoja, akamwambia zawijni ibnatak, ewe Ansari, niozeshe binti yako. Akamwambia karama, neema ya Rasulullah, jambo zuri, hii ni neema. Bwana Mtume anataka binti yangu. Na maansari ilikuwa binti, akiwa na binti nyumbani hamuozeshi mume, anamuuliza Mtume kwanza, ya Rasulullah, huna haja naye binti yangu? Bwana Mtume anamwambia la, mimi siowi tu, kuna mambo na Mwenyezi Mungu ananiamrisha, sina haja naye. Basi anatafutiwa mume mwingine anapewa. Walikuwa wanampenda Mtume kiasi hicho. Sasa leo Mtume anakuja nyumbani kwa Ansari, anamwambia zawijni ibnatak, niozeshe binti yako. Yule Ansari anasema neema, karama ya Rasulullah, mfano wako wewe arudishwe tayari. Wakati gani harusi? Mtume akamwambia la uriduha li nafsi, sio mimi ninayetaka kuoa. Unamtakia nani basi ya Rasulullah? Akasema Julaibib. Hadithi hii inaipokea Imam Ahmad katika Musnadi. Abu Barzah al-Aslami anasema kana Julaibiban rajulun yadkhulu ala an-nisa, ilikuwa ni mtu mara nyingi anaweza kuingia, anatumwa tumwa, anaingia katika mahala walipo wanawake. Siku hiyo akamwambia mke wake, nisimuone Julaibib anapita pita katika nyumba yangu. Abu Barza anasema sasa siku hiyo Bwana Mtume kaenda akamposea huyu mtu, watu waishi kumsema. Alikuwa ni mtu mzuri, lakini anachukiza tu katika society kwa sababu fulani fulani. Basi anamwambia ma uriduha li nafsi, mi huyo simtaki kwa ajili ya nafsi yangu. Akamuuliza unamtakia nani? Abu Bakr, Umar, Ali, Uthman, nani katika hao walikuja kwa hapo? Akamwambia Julaibib. Yule bwana alipoambiwa Julaibib pale pale akabadilika, akanywea kama ndege anaonyeshewa na mvua. Yule Julaibib tunayemjua, Julaibib yule ambaye anazunguka hapa mitaani tunayemfahamu sisi. Akamwambia huyo na akamwambia dani ushawira umma, niache nikamshauri mamake mtoto. Na hii ni lugha ambayo wanatumia pia watu wa leo. Mtume alipomwambia zawijni ibnatak, akamwambia tayari hapo hapo, wakati gani unataka harusi? Alipomwambia ni fulani, akamwambia dani ushawira ummaha, wacha nikamuulize mamake anasemaje naye kuhusu hiyo habari hiyo. Alafu wengi wanaweka kivuli kwa wanawake, ah, bwana mamake amekataa bwana, kumbe yeye ndo alikataa mwanzo. Basi alipokwenda kushauriwa mama na yeye yule bwana akamchukulia siasa ile ile aliyomchukulia Mtume. Kenda akamwambia inna rasulallah yakhtubu ibnatana, unajua habari iliyopo, Mtume anamposa binti yetu. Mama karuka kwa furaha, neema, karama, noma aini, bwana mkwe wangu atakuwa Mtume. Akamwambia la yuriduha li nafsi, Mtume hamtaki yeye. Ha, karudi kidogo ala. Sasa nani anamtaka? Abu Bakri, Umar, Uthman, Ali. Akamwambia la Julaibib. Yule mama akasema ih, Julaibib. Mlala hoi maana kama hivyo, kitu kama hicho. Julaibib inni, akasema maneno kama kuna sijui kinyaa gani.
Julaibib ndo awe mkwe wangu? Hapana. Akasema la amrullah la nuzawijuhu, hatumpi kama Julaibib, hatumpi. Wanavutana baba na mama, Mtume anasubiri jibu, hatumpi. Yule binti mwenyewe ikasikia, kaambia ya abati wa ya umma, man yakhtubuni, nani anayekuja kuniposa? Akaambia Rasulullah yakhtubuki li Julaibib, anakuposea kwa mtu mmoja anaitwa Julaibib, hana mpango wowote. Akasema dauni, niachieni, wallahi inna rasulallahi lan yudhayyani, nachieni niende na kutaka mtume. Mtume mnafikiri atanitupa mie? Idfauni ilai, niacheni niende, hamna amri ya kunikataza mimi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kanitaka nikaolewe na mmoja katika sahaba zake, mnazuia. Dauni lan yudhayyani abadan, hanitupi Rasulullah. Mtume akaambiwa na baba mtu, anta wa sha'nuha, mambo yake yote tumekuachia wewe ya Rasulullah. Kaitwa Julaibib, akaambiwa umepata mke. Julaibib kada yatiru faraha, furaha kubwa siku hiyo, akaozeshwa. Baadaye wakaenda vitani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakosa baadhi ya masahaba wamekufa katika vita vile. Akawauliza, atafqiduna ahadan, je, kuna yoyote mmemkosa amepotea? Wakasema la, wote tushawapata. Mtume akasema lakinnani afqidu Julaibiban, lakini mimi simuoni Julaibib, mtafuteni. Wakamtafuta, anasema fawajaduhu, wakampata, qad kutila wastushhida, ameshakufa, amepata shahada, ala jambi sab'atin qatalahum thumma qataluhum, qatalahum thumma qatalahum, ameanguka pembeni, kuna watu saba amepigana nao kisha akawaua wote watu saba. Wakamwambia Rasulullah, tumempata pembeni, imekufa watu saba na yuko pembeni. Qad qatalahum thumma qatalahum, amepigana nao mpaka akawaua. Bwana Mtume alipokuja akasimama mbele ya mwili wake akasema, aqatala sab'atan thumma qataluhu, ina maana akaua watu saba kisha wamemuua. Hadha minni wa ana minhu. Aqatala sab'atan thumma qataluhu, hadha minni wa ana minhu. Aqatala sab'atan thumma qataluhu, hadha minni wa ana minhu. Kaambia huyu anatokana na mimi na mimi natokana na yeye, mimi ni yeye, yeye ni mimi, maanake tuko pamoja, maanake yeye na mimi ni kitu kimoja. Kampa sifa nyingi Bwana Mtume. Baadaye akarudi nyumbani, anasema rawi alhadith, kenda kamwombea mke wake dua, kasema Allahumma subba alaiha alkhaira sabba wala taj'al aishaha kaddan kadda, ya Rabbi, miminie khairi khairi nyingi mwanamke huyu na usijalie maisha yake yakawa na dhiki dhiki kubwa. Watu wengi wanaijua hadithi hii, tumekwisha kuieleza katika darasa zetu za mbele. Anasema rawi alhadith, alikuwa mwanamke mwenye kutoa zaidi mali kuliko wengi kwa sababu ya dua hii aliombewa, na kwa kuwa Mtume alijua Julaibib ni mtu anadharauliwa katika society, basi wakataka kuhakikishia kwamba hilo halipo kabisa. Anawezekana mtu akadharauliwa akawa mtu bora mbele ya Mtume, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unajuaje? Unajuaje? Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, huenda ukachukia kitu kumbe kina khairi nyingi ndani yake. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na mnawezekana mkawa mnapenda kitu kumbe kina shari ndani yake. Kwa hiyo sallim al-amra lillah, mwachie Mwenyezi Mungu mambo yote haya. Mifano ni mingi. Miongoni mwa mifano hiyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Zaid ibn Haritha, ya Zaidu, man takhtar, unamtaka nani katika wanawake nikuozeshe? Zaid akasema akhtaru Zainab bint Jahsh, namchagua Zainab bint Jahsh. Na Zainab ni Qurashiyatul hasibatun nasiba, tena ni mkaribu zaidi katika nasaba na Bwana Mtume, kwa sababu mamake Zainab ni Umaima bintu Abdul Muttalib, na Umaima ni shangazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Zaid ni mtumwa kanunuliwa tu, lakini anamtaka mwanamke wa kisharifu, alikuwa nasaba hasaban sharafan. Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda mpaka kwao, kenda kaposa, hakumwambia mwezi.
Yale maji marefu kama wanavyosema watu wengine, baina samaa wal ardi shattana thumma shattana. Na wengine wanasema, wanatoa kauli mbaya mbaya, we punda yule farasi, we punda farasi, la ilaha illa Allah. Lakini bwana Mtume kenda kawaozesha, kenda kazungumza na family ya Zainab bintu Jahsh. Zainab alipotajiwa masala haya hakukubali kabisa. Akunu zawjan li abdin kana mamlukan, nikawe mke wa mume aloozwa, aloozesha, alonunuliwa na kuuzwa markiti, mimi Qurashia asiba nasiba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya muda mchache anasikia Jibrili anapasua anga na kuja, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Yeyote ambaye anakataa amri ya Mungu na mtume amepotea kupotea kuliko wazi. Zainab kusikia aya hizi, kakake Abdullah ibn Jahsh akamwita Mtume akasema, ya Rasulullah, murni bima tasha, niamrishe unachotaka nitafanya. Imeingia aya na maneno makubwa ya Mwenyezi Mungu. Haraka haraka akabadili msimamo, na Zainab akaolewa na Zaid ibn Haritha na wakaishi. Baadaye ndoa ikaja ikavunjika. Ni baadhi ya mifano kuonesha katika Uislamu kafaa kubwa ni kafaatu dini. Mtume anasemaje katika masuala haya? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija mnayemuona anafaa dini yake na tabia zake muozesheni. Illa tafalu, msipofanya hivyo, takun fitnatun wa fasadun arid, itakuwa fitna na fasadun kabir katika ulimwengu. Ufisadi mkubwa utatokea ikiwa umetizama ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa tabaka, ubaguzi wa cheo, ubaguzi wa kila hali, ukautizama huo kwamba huyu hamfai mtoto wangu wa kike kwa sababu tu yeye kabila fulani, sie bwana banu fulani, sie fulani ibn fulani, ukaanza ule ukabila wako ukaupeleka kwamba ndo kitu muhimu kuliko kila kitu chochote. Unakosea sana. Hivi sivyo alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu alayhi.